Kuna nini magazetini?
Ijumaa ya tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021. Hujambo, natumaini mzima buheri wa afya. Nikukaribishe Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo, tuweze kupiga jicho katika vichwa vya habari vya magazeti zilizopewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Kubwa zaidi, kama ni mgeni basi fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele, auheni tozo miamala ya simu, bunge la ahidi kufanyia marekebisho kodi majengo kwa luku kuanza rasmi. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. WB yaimwagikia Tanzania trilioni 2.7 kuboresha elimu barabara vijijini. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Vyama 11 vya siasa vyataka kura maoni kuhusu katiba mpya. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Wafuasi 19 Chadema wafikishwa mahakamani. Utakusoma habari hii kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Sabaya akiri kumiliki silaha. Habari vile vile patikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. RC awatimua watu waliojazana mochwari kufuata miili ya ndugu. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tukipiga jicho katika gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele, kodi ya majengo kupitia ununuzi wa umeme yaanza, ni mfumo mpya kuanza kutumika nchini. Viwango vya kodi vya majengo vyaongezeka tofauti na awali, makato yatakayokatwa yawekwa hadharani. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Spika ainuka sakata bodi ya walimu toza za miamala. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Waziri apiga marufuku gesi kupandishwa bei. Tutakusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Majira. Rais Samia amlilia Mramba. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. ATCL yataja sababu safari za ndege zake kuvurugika. Habari yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Majira. Watakaokutwa gesti siku ya sensa kuhesabiwa huko huko. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tazamia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, vyama 11 vya pinga wanaotaka mchakato mpya wa katiba, waitaka serikali itakapokuwa tayari kwa katiba mpya kuendelea na kura ya maoni kwa katiba pendekezwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Jeshi la polisi latangaza ajira 3366. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Wananchi da waitwa kupata chanjo ya korona Jumapili. Kutaka kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Makato kodi ya majengo kwenye luku kuanza leo. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tazamia katika gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, utaratibu mpya wa tozo ya majengo, utata bado wagubika kwa wapangaji na wamiliki, serikali ya waachia mzigo, wamiliki wa magorofa wakuna kichwa, TANESCO kuanza kukata tozo. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Profesa Lipumba ajutia kuingia katika siasa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mkurugenzi kizimbani kumchafua Majaliwa. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Makada 19 wa Chadema kotini vurugu kanisani. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Silaha anayemiliki Lenge Sabai kujilinda asiuawe. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tazamia upande wa michezo, gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele, kazi ipo hapa, kwani hiyo Septemba 25 inafika lini? Hili Yanga pamoja na Simba. Makambo Mayele wanatupia balaa, ishu ya Mukoko Ninja iko hivi, kilichomua Mwalimu Kashasha. Tazamia upande wa gazeti la Champion, habari iliyopewa kipaumbele, Nabii atoa dakika 180 za mauaji Yanga, kambi ya Simba yazidi kunoga, Waarabu wazuia ITC ya Aucho Yanga, Mastaa Simba Sport Club wa mwaga machozi, Mwalimu Kashasha afariki dunia.
Unaweza kujipatia magazeti haya na ukasoma kwa undani zaidi. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kutokea Niuweza TV Online. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Osman, nikutakie asubuhi njema.